Lakini right about now in the building tuko naye sound engineer, napenda kuita hivyo sound engineer.
Ladies and gentlemen, boys and girls, in the house, sound engineer. Mimi jamaa ambaye nikipatana naye anapata ni anakupetipeti mpaka unajihisi mdogo.
Ana energy nyingi, utakuta mwatoshana.
Wasikia kaka umekuwa nini? Yaani utafurahia.
DJ Krowbar, fresh.
Mambo vipi watu wangu, man? Ah, nashukuru sana sana
Karibu sana bwana.
So good to see you.
sana dadangu.
I love your energy is always rubbing off.
Ah, unajua tena pia tunapendana.
Upendo niko uko mwingi sina.
Ah, huko na ni miaka mingi 10 na
Ayaya, ishafika 10 na.
Oh.
10 na
Sasa niko jamani, Krowbar imefika 10 na.
10 na
Imefika.
Kwa sababu kwa mnafanya kazi pamoja
Mwende tulipatana 2011.
Imefika. 2010. 2011. Yes,
2011 ikianza
hapa hapa mawapi?
2011. Hapa.
Aha.
hapa hapa kwa hii studio tu huku tu
Kwenye Tukuza hiyo. Kwa sababu ndo mara kwanza pia mimi ndo nakuona hapo.
hapo ndo mali hata wewe tulipatana hapa a few years later.
Yes.
Uliingia when?
Hapa iliingia ilikuwa ni 2014.
Ona miaka mingi sana Clemo, man.
Kwa sababu kile kitu watu hawajaifahamu ni kwamba sio mimi nilikuwa nifanye Tukuza.
Naam.
Aha.
So walikuwa wanakuja mimi nikifanya staarabika.
Oh my God, yes.
Sasa wanakuja, alafu now I have to switch off music, wananiambia wanataka kurehearse.
Mhm.
Sasa wananitolea form kweli. So yeye na Auntie Eva, yani na huyo mwingine alikuwa host. Sasa lakini kidogo kidogo ikakuwa mimi niko kwa hiyo group.
Oh.
Aki hivyo ndio uliingia.
Tangu alikuwa wanibambi.
Ah!
Aha. So ukaingia kama host ama?
I had to be the host now.
Aki.
So yule alikuwa ni rehearsing.
Yes.
So siku ya kuanzisha kipindi kabidi mimi ni
Uingie hapo, ingia hapo uchape rehearse.
Uingie.
Aki na hivyo ndo akaingia kwa show.
Hivyo ikajipa. Na Tukuza ikazaliwa hapo.
Mwende.
Mambo vipi Krowbar?
Ah, fresh sana dadangu.
So good to see you.
Asante sana man.
Maisha inakupelekaje?
Ah, tunasukuma one day at a time. Ah, sisi si watu wa kuachilia.
Oh yes, oh yes.
Ah, sisi tunaendelea kuendelea.
Maanake ulikuja ukapotea ukaingia zako South Africa, then you came back.
Ndio. Naam.
Watu wengi, so when I meet people I have to give history. Na wenzako walienda wapi?
Context.
So lazima nitoe historia ya Krowbar.
Yes.
Hebu waeleze ulivyotoka South Africa, then what happened?
Sisi tukakam tukatoka SA, tukakam back home. Venye tulirudi mtaa tukaingia, tukarudi TV manzi.
Oh yes, nakumbuka.
Tulikam KTN tukachapa one year hapa KTN.
Kama DJ bado.
Sunday best, brand new show, yes.
Kama DJ bado.
Kama DJ manzi, tukarudi on air for one year.
Aha.
At the same time tukirudi nikaingia shule. Mimi nakuanga hapo faculty pande ya ADMI.
Wacha.
Manzi, Tunaongea hapa na lecturer.
Huyu ni tunaongea na lecturer. Oh, interesting. I didn't know that bit.
Manzi, hivyo ndo what happened actually ndio nijipate hiyo shule. Kuna best ya mine alikuwa lecturer hapo. Mimi ni department lead hapo. So ADMI, Africa Digital Media Institute.
Umesema wapi? Oh, hey, I've seen that.
Kuna best yangu alikuwa lecturer hapo.
Okay.
Sasa tukiwa naye tukikunywa chai, transcript zangu za university zikakam. Kama tunakunywa chai na Na yeye.
Na yeye.
Nikamwambia, by the way ndio hizi grades za mine zimekam. Na Mungu ni mwema, nilikuwa top of my class, graduated top of my class.
No way.
Manze, big deal. Big deal.
This is in SA ama hapa sasa? Hapa.
Hapa South Africa. Nikikuja na sasa. Huyo boy akaniambia huwezi kuwa na grades kali hivi na hii knowledge yote na ukose kushare.
Kwa mtu ambaye afahamu ulikuwa umekwenda kufanya nini South Africa? Labda umueleze.
Nilikuwa nimeenda kufanya sound engineering, audio engineering degree.
Bwana.
Yes.
Hiyo unashughulika na nini kwa yule ambaye pia hajui?
Sound engineering is acha tuseme ni kitu, ni numbers, ni kitu ya sound but ni kitu ya hesabu. Ni kitu ya hesabu. Unajua sasa, wacha nikupatie context. Sisi tuko hapa tunazungumza kwa microphone.
Yes.
Hii microphone ina convert air pressure into an electrical signal.
Say that again, excuse me?
Manze. Tuende kazi.
Aha.
Ina convert air pressure to an electrical. Ndio kwa maana kuna hii cable iko hapa.
Yeah, huh?
Ikitoka hapo inaingia hapa, inachapa sound card, inakuwa converted into a digital signal. Inaenda kwa ile box unaona hapo kwa transmitter.
Ah. Uh-huh. Wale wanaangalia Instagram live ndio hii.
Sasa ndio hiyo hapo. Ikitoka hapo inakuwa converted back into an electrical signal, inaenda hapo nyuma kwa safa, inatoka inaenda kwa transmitter, inarushwa kama frequency, kama megahertz. Ndio kwa maana tunasemanga 100.
Engineer huyo.
Na 2.7.
Kuisha maneno.
Shak DJ ndio unamwangusha mwenzako DJ.
Mega, hizo ni megahertz.
Cheza na numbers, cheza na
Megahertz.
Megahertz.
numbers.
Radio yako inaipokea kama megahertz. Inaiconvert into an electrical signal tena, inasukuma kwa ka speaker, inaiconvert into air pressure, unasikia sound.
Unaona hiyo ni masomo mingi.
Umemwona, lakini mbona mwenye kueleza ana burudani?
Mwalimu huyu.
Sasa unajua mimi ni mwalimu.
Mwalimu
Hawa wanaofundishwa sasa.
Wacha nikwambie, hiyo ni masomo mingi sana, lakini nikisema hivyo inatoka viurahisi.
lazima uelewe.
Sasa unaielewa, unaona okay, yes.
Wait a minute. Because wakati watu wamekujua kupitia Tukuza, wamekujua wewe kama DJ.
Yes. Mimi ni DJ.
Ndoto ya kuingia kwenye mambo ya sound engineering ilitoka wapi? What was the motivation?
Swali nyeti sana. Swali nyeti sana. Nilikuwa na studio kwangu hapo Athi River. Na hiyo studio tulikuwa tunafanya voice over. Voice overs. Lakini nilikuwa na challenge. Challenge yangu ilikuwa ni ya kumix.
Aha.
Kumix. Sasa kumix, wachana na ku DJ kumix. Hii ni mixing ndani ya software hizi za kutengeneza mziki. Nikipatiwa advert ni mix, nilikuwa nacheza advert ya majuu na ninacheza yangu naona, kwa nini yangu haisound kama hii ya majuu? Nilikuwa na stress sana. Sasa hiyo stress ndio ilitupeleka shule.
Ah.
Sasa kukaa Mkenya, tukakuja na hiyo knowledge. Mungu ni nani? Sasa kukam nilipata movie mbili ndogo. Movie ya kwanza ilikuwa inaitwa Automedic.
Okay.
Hiyo movie ilishinda award. It is a short film. It is a short film ya Kenya Film Commission Board. Ni film inashutiwa na simu, alafu mna present.
Ah. Okay.
Hiyo simu mimi ndio, hiyo movie nilimix. Tukanyorosha award.
Baada ya kutoka South Africa sasa.
Hey, sasa si nilikuwa na skill ile nilikuwa nataka. Hey, tukanyorosha hiyo. Tukapata another one ya 48 hours. Inaitwa Extravagangster.
Wewe.
Tukainyorosha pia hiyo. Then sasa movie bonge la movie likanipata through akina Abel.
Na feel it pale.
Ay. Hiyo movie ilinichukua 2 months kumix. Unaona, imagine miezi 2 unashughulikia movie.
Na nafikiri sasa kwa watu wengi, wacha nisiseme kwa msikilizaji, hata si wenyewe hatuelewi saa zingine.
Yes.
So exactly how does your job happen, especially for ikija maswala kama hizo za movie?
Naam. Yes.
Wacha utueleze tukirudi.
Ehe.
Also the other reason why Krowbar yuko hapa ni jana ambapo, okay, mimi nilikuwa najua, but now kwa umma walijua jana wakati ambapo news zilisambaa kuhusiana na matibabu ambayo anafaa kupata mke wako anaitwa Wanjiru Kirumba.
Safi sana. Aha. Naam. Yes. Yes.
Ni hivyo Karumba, sorry.
Karumba. Kidogo tu.
Yes.
Yes.
So tuko hapa pia kuchanga.
Ah, my man.
Yes.
Watu wangu, Bwana asifiwe sana.
Bwana asifiwe sana msikilizaji. So tu kwa sababu ni pesa zinazohitajika ni 6 mic.
6 mic. Yes.
Pale tunazungumzia mitaa 6 na ni kwa ajili ya kufanya what we call a kidney transplant.
Yes.
Atatueleza Krowbar jinsi ambavyo situation imekuwa, diagnosis ilitokea lini, ama mambo yote yameaffectaje familia yao kwenye hii show.
Yes. Yes.
Usicheze mbali. DJ naona suddenly Roho Mtakatifu ameanza kumwingia hapo.
Wacha ashuke.
DJ. DJ. Sasa sijui nikwambie.
Lazima tu shift kidogo pia.
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani?
Tunaenda na muda.
Tu accommodate ndugu yetu.
Tunaenda na muda.
Mtumishi yako kwa nyumba.
Cheza na muda.
Haleluya, Bwana sasa. Unasema sisi tukikuwa tunakuwa kidunia zaidi. Sijafurahia. Sijapendezwa.
Nyinyi siwezi cheza ngoma kama 4 hivi za gospel mfululizo.
Ah, nice.
Mtaanza kuniangalia zile za
Tunyoshe.
Usikuwa hivyo DJ. Fikiria about your tomorrow. Think about your job. Think about your present.
DJ kuna kesho, kuna kesho pia.
Punguza mwendo. Bado dakika 13 igonge saa 8. Mambo, mimi naitwa Mwende Macharia.
Nice.
Eba ni Clement for the ones and twos, tuko na DJ Byron.
Kwenye lisali jalo ako na uninterrupted mixer and of course Krowbar, by the way, you still play?
Ah, me still DJ manze. Tuache ku DJ aje.
Sasa
Una DJ wapi?
No, kukuwa honest.
utatupigia hapa?
Aha.
Watu, this is it. Because I am in the studio a lot and in the lecture halls, eh?
Yes.
Manze niki DJ nimepata nina DJ tu events za marafiki zangu. Inakuanga ni, oh, inakuanga ni Clemo anaoa. Krowbar nataka umix. You're my friend. Nina come. Nini tuna nimepata sasa hizo nime DJ for my friends for quite a few times.
Kwa sababu nilipokuona juzi umesema it's been a while. Ulikuwa una DJ somewhere juzi.
The other day ilikuwa wapi?
Juzi,
Oh yeah, nilikuwa nimetoka ku DJ kwa best yangu. And I mixed and we had a good time.
All right.
Yes.
Anna,
Yeah. Na kwa hao mi hucheza sana.
Kwako tu.
you mix for your family ama unasemaje?
Sana hata watoi wangu wanataka, watoi wangu sasa tunakanga hapo tukimix.
Really?
Yani Mwende ni kama mkae na champ. Mwambie, "Ah, no, hapana, hapana, unafaa kuisema pa, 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 pa." Juu nyinyi ni performers. So mtu akisema line, wewe ukisikia unajua hii line nafaa kuisema hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Nafaa kusemwa hivi.
Yes.
Nimeona mtoto
Au mwenyewe ungetaka watoto wako pia wafanye DJ?
Wacha nikwambie, na mi niko biased. Mi niko biased.
Sema.
Mimi ni entertainer, bibi yangu ni designer. We are creatives. So tunatengeneza pesa kama creatives. Mtoto wangu akikama niambia nataka kuimba, sawa, mtoto wangu akikama niambia I want to be a lawyer, itabidi sasa nitafute lawyers. Juu mimi hiyo sijui. Watu wako kama nataka kuwa radio presenter, uko ni that is your line. Unashika mtoto mkono unamwambia wacha nikuonyeshe venye hapa kunaenda. Akiniambia kitu ingine mimi sijui.
Kwa sababu wewe ni mtoto wa polisi.
Mimi ni mtoto wa
Yoko tujui za ndani.
Za ndani kabisa.
Za ndani.
Mimi ni mtoto wa laini. Mimi ni mtoto wa laini.
Hey.
Mtoto wa polisi.
Na acha nikwambie nashukuru wazazi. Na mimi nashukuru wazazi wangu walisimama na mimi. Kitu hawaelewi.
True. Because it must have been very weird for them.
It was very strange. Walikuwa wanataka nikuwe ofisa. Na wananitakia mema.
Imagine.
Ushaenda recruitment.
No, wananitakia mema, wanasema tunataka uende Kiganjo.
Haiwezi.
Ni upendo. Ni upendo, eh.
What?
Mwende ukitaka Champa kuja hapa Radio Maisha, ni upendo.
Wacha kuwe kila anataka.
Lakini akitaka kuwa kenye anataka, unamruhusu akue.
Today I saw one of your daughters as a birthday.
Manze.
Ni mgani?
Hao watoto hawajaachana sana manze na Champ. Ako 11, Nitoria first born.
Oh, hawa basi wameachana exactly 1 year.
Ona, ni rika moja nga.
Exactly 1 year. Happy birthday to her.
Thank you so much, man.
So, tukirudi sasa kwa mambo ambayo a bit more serious,
Yes. Yes, madam.
kuhusiana na ugonjwa wa mke wako.
Yes.
You love your wife.
Ah, mimi napenda udem.
Hey, Krowbar anapenda bibi yake. Tulikuwa tukuza hatumalizi dakika 2. Tunaambiwa kuhusu Joy. Hey, my wife. Na alafu alikuwa anakuja kila show.
Kwenda huko.
Aha.
Wewe bibi yake anakuja kila show.
Oh, iko hapo.
Kila show ako hapa hivi.
Wachana, Mwende anakuenjoy.
Hata kwenye post pia unamuona ni kila mara amempost.
I'm telling you. Sasa mimi nakwambia si post, hata kutembea ni hapa hapa.
Ampost na kumsifia kazi yake.
Ah, nyi kwendeni huko sasa.
Which is really good.
Umenipa.
So tell us what ilikuwaje kuwaje mpaka akapata diagnosis ya
Yes. Hivi sasa hii kitu ilianza April last year. Manzi Sunday tu moja aliamka, but hiyo wiki hakukuwa nasikia poa, but hiyo Sunday akaamka akaniambia sikii poa. Nikamwambia okay, sisi hatunanga live in, house manager wetu aishi na sisi, anakujanga during the day. Sasa sio Sunday si yako off na sato. Sasa tuko na Joy, Joy akaniambia sisikii poa, nikamwambia kimbia uangaliwe, wacha mimi nibaki na watu.
Na watoto.
The next thing ni simu napigiwa, naambiwa bro, unaweza come. Well, tukapigia sister Joy kamwambia kama ukae na watu, wacha mimi nikimbie.
Kimbie hosi.
Nikakimbia. Kufika hapo manze, after matest matest matest, tumekaa hapo na huyo daktari. Huyo daktari akasema sasa udem ako na kitu inaitwa kidney failure. Imeletwa na high blood pressure. Most kidney failures ni high blood pressure, hakuna kitu ingine. Kama si hivyo ni an actual injury. Umeanguka chini, umegongwa hapa kando, kidney imeumia.
Okay.
Inakuanga one of those two.
Okay.
It's either ni an actual accident ama ni high blood pressure. Manze sisi tuliamini? Hatukuamini. Unajua unakaa unasema au msee ananicheza huyu. Twende place ingine tutestiwe.
Of course.
Mwende tulienda hospitali 3. Juu hatukuwa tunaamini. Unajua unapewa diagnosis huamini. Kwanza kitu alikuwa anamalizia ni una need dialysis immediately.
Hii ni kwa mtu alikuwa mzima kabisa.
Mtu alikuwa mzima, mnakaa mnaambiwa una need dialysis immediately to save her life. Long story short, tukajipata tuko admitted hosi. Sasa juu pressure iko juu, hawezi anza dialysis. Lazima ishukishwe kwanza.
Yeah.
Ikishukishwa ndio sasa ilikaa kabla ishuke.
Mwanze your process.
Then sasa ilikuwa kuwekwa catheter kwanza. Mimi nakumbuka mara ya kwanza aliwekwa kwa mashini. Nilijikapo nikajikaza kimwanaume. Lakini nikaenda choo nikakaa peke yangu kwa choo nikalia. Yaani sikuwa naamini nini nimeona. Juu huyo dem alikuwa analia. Juu sasa uamini ndio maisha yako.
Yeah.
Umeniget? So sisi hao tukaanza dialysis. 2 weeks later blood infection. Tena tukarudi hosi. Blood infection ni blunder. Inaweza kuweka chini na day or two. Tukarudi tukakaa tena wiki 2.
Sasa hizo wiki za pili ndio sasa tulikuja kuitikia enyewe this is our route. Ilikuwa so bad mpaka Joy alisema mimi sitaki wageni hapa kuja kuniona hosi. Nataka tu kukaa tu peke yangu niitikie nimegonjeka. Unajua unataka tu hiyo time ya kukua tu kando ya kusema yenyewe sasa ninaitikia.
To accept the situation.
To accept. Hiyo ni tunaongea 8 ama 12 weeks down the line.
Okay.
Tukaitikia matibabu, tukaanza dialysis last year. Tumeinyorosha. Dialysis ni kitu ya kukupeleka mbio sana.
Na gali.
Na ni expensive. Mi acha nikwambie kitu ya na opinion yangu hapa ni biased. Na acha nikwambie lipa NHIF. Juu dialysis ni expensive. Dialysis session moja ni 95. Mtu anajua hiyo bei, anajua. Kaka tunajua hiyo bei.
Najua.
95. Anachapa mbili.
Pau.
Hiyo ni 20K. Mwezi mzima hiyo ni 80.
Matibabu tu.
Hiyo tu ni dialysis peke yake. Haujabonga, lazima diet change. Hawa watu wakulangi kenye tunakula.
Noma.
True.
Kabisa.
True.
Diet lazima ichange. Na lazima, acha nikwambie kitu funny. Unaona kama venye unakaanga chini unasema, wacha niende niote kajua. Nipate ka vitamin D. Unapata vitamin D, kidney iko na capacity ya kuiprocess, inaingia. Kidney patient hata akiota jua aje, vitamin D hakuna kitu ita happen. Lazima achape tablet ya D.
Okay. Oh.
Yani hizo hizi ni expenses zinakam, zinakam, zinakam. Mungu ni mwema, anainuanga watu. Acha nikwambie, there were times it was so expensive for us. Mi nakaa naambia God, ay, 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 mi God mali imenifikisha, mi siwezani na hii kitu. Na mi nikaambia God, mali, mi nimechoka na sitaomba watu pesa. Nilikuwa nimejaa mpaka nikaambia God, sitaomba watu do. We kama venye kutaenda kuende.
Kuende.
Mungu ni nani? Mungu alikuwa, I remember hii mwaka ikianza, I was so down, nikaambia God, mi sijui kitu itahappen aje. Another couple wakatucall wakasema, very specific, wakasema tunaweza lipia watoto wako school fees.
Wow.
Nikasema my God. Juu sasa hiyo do ndio sasa ya dawa na diet yake. Man, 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 man.
Anaitwa God.
Either way sasa ikafika
Kidogo tushakuwa tukuza sasa, unajua nimegeuka. Kidogo sasa nimegeuka tukuza.
Sasa unanisikia? Sasa tukafika place, mwaka ikaendelea, sister ya Joy mdogo akakam. Akasema mi naona venye sister yangu anaumia. Naona venye sister yangu anaumia. Na mi niko ready kumpea. Hatukuitikia immediately. Tulimwambia uko sure? Na tukamwambia take your time.
Think about it.
As we are talking right now, this is what?
This is August.
This is August. The first time alikam through ilikuwa last year August.
Mwaka moja sasa.
Tulimwambia take your time. Then hii conversation ikahappen tena April, May this year. Tukamwambia wacha tukupatie time tena. Akarudi tena akasema mimi niko game, nataka udema kuwepo.
Tunazungumzia sasa kumpatia kidney yake.
Kumpatia kidney.
Ya, kwa sababu ya muda nataka kusoma vidokezo Krowbar, na bado ndo tunataka kuchanga.
Yes.
By the way, paybill, acha niwapatie paybill because we are looking for 6 million.
Yes.
Paybill ni 411 6415.
15.
Si, for chochote, usiogope chochote.
Account nataka waandike Radio Maisha.
Good.
Tujue hii ni watu wangu watuko mbele pamoja.
Rudia tena paybill.
411 6415.
4.
411 6415. Account name weke Radio Maisha, weka chochote pale ili mke wa Krowbar apate kidney transplant. Wa kumpatia kidney yupo, ila sasa hiyo process ikamilike, wanahitaji hizo mita 6.
Wacha hata pia mimi nitie.
Wacha turudi. DJ ameona asimalize na mwili vile mlikuwa mnataka. Esther Wahome, dawa ndio jina la ngoma, na kweli kuna dawa.
Oh my God. Kweli kuna dawa.
Kweli kuna, unasema DJ Krowbar unasema perfect song.
100. Perfect song. Ameipata kuipata.
Si ndio eh?
Yes.
DJ, kwa hivyo tumekubali uko kiroho. Uko kiroho zaidi.
Tuko pamoja.
Tulikuwa tunaona kama umepotea hivi mwenyewe. Umemwambia flesh.
Ah, kali sana.
You know, it has reminded me.
Yes.
Wewe ndio ulikuwa unacheza hizo nyimbo ukiwa umekaa hapo. Hapo hapo umekaa hapo.
Hapa kwa hii kona.
Na tungesimama hapa na Ndiema tukatiga mbaya mbovu.
Na tulikuwa tuna sweat juu kulikuwa na malights mob.
Kukiwa na lights kuna kuwa moto sana. Back in the day pale.
Ah, Mungu ametutoa mbali sana Mwende.
Kuna dada mmoja hapa kwenye hii ni Instagram ametuma ujumbe, ameona hiyo picha yetu tumepiga wewe mimi na Ndiema.
Yes. Akasema nini?
Anasema jamani, this takes me way long back. Anaitwa Mabel Margaret Achieng.
Mabel, our producer.
Ah! Oni Mabel. Membo.
Oh my God.
Biringo alikuwa anamuita Membo.
Niaje sister? Yeah, Membo.
Jamani, tukuza Lego Studio leo.
Jamani, bring it again from the top.
Tukuza Lego Studio.
Huyu alikuwa producer wetu.
Oh.
You unamjua Mabel?
Huyu alikuwa our producer.
Mabel ule alikuwa anafanya pale KTN pale.
Unamjua Mabel? Nakwambia Clemo, ukiona hiyo demu unamjua. Aki.
She was very vibrant. Ah, kumbe ni Membo.
Yes. Yes.
Alikuwa Membo na Miringo. Membo.
Na Merengo.
Ndani ya Radio Maisha. Hata sasa mimi pia nitatia basi. I will tear at this right. Hii ni Konnect Radio Maisha, dakika 18 baada ya saa 8. And of course ni Mwende Macharia.
Hey, bana, niite Clemo 254 on the ones and twos, tuko naye DJ Byron na pia vile vile DJ Krowbar ndani ya mjengo.
Yes, and oh yes.
100.
Ah, alikuwa anaitwa the Mix Master, right?
The Master Record Selector. Tuende kazi.
And you do voice ninio.
Ah, sana. Tunasumbua sana huku nje.
Clemo nimekwambia. Huyu jamani voice artist mbaya.
Uko hapa na Mwende na Clemo live on Konnect.
Sikiza.
Sumbua kabisa.
Hizo ukisikia sauti kama hizo kwa advertisement ni huyu.
Maoni eh? Hapo anapiga shilingi hapa nje mbaya pia.
Tunaifanyanga hapa.
Ah. Clemo translates things like that. Which is not a bad thing. Kwa sababu hapa nao bila pesa utoboi, utoboi.
Ah, bila pesa itakuwa ngumu.
Maisha ya Nairobi.
Hapa ni sere, hapa si ushago. Hata tunapokuwa tunarudi kwa mgeni wetu ambaye ni DJ Krowbar, ambaye ni sound engineer by the way, na he is a lecturer na ni DJ vile vile.
Voice over artist.
Ah, bas, kofia nyingi sana.
Sawa pia hiyo.
Yes.
Alafu ni baba na mume wa Joy ama ukipenda Wanjiru ambaye tunazungumzia leo, licha ya kwamba Joy ako wapi?
Kabisa.
Joy ako nyumbani leo ama ameenda hosi?
Joy ako, in fact ako shughuli, ako River Road.
Wacha.
Aki.
Ah, yule ako fiti.
Amekataa, yani udem alisema mimi nimekataa hii ugonjwa iniweke chini.
Oh my God. Are you kidding me?
Nimekataa na nimekataa. Kabisa, kabisa.
Wow. She goes to work every day?
No, she can't go to work every day.
Okay.
Yeah, she can't because 2 days of the week are gone. At times atatoka, at times atasikia poa.
Okay.
You know, but ile time akona nguvu, nje.
Anachapa kazi.
Nje anasema nimekataa na nimekataa.
Wow, very proud of her.
Even me.
Tukirudi sasa pale diagnosis ikafanyika, mkaanza
Tulikuwa tumefika mahali sasa dadake anaitikia.
kwa transplant, kidney transplant.
Yes. Yes.
Take us from there.
Sasa tumefika hapo, tumemaliza hiyo time yote. Over time tumepatia Mercy hiyo time yote na tuko na roho yake bado haijasonga, roho yake bado iko pale pale ya kusaidia dadake. Sasa tukasema haya, sasa tutavuka hii bridge. Sasa tulijua, mimi nilijua tu mimi sina hiyo uwezo. Nikakaa nikaona, unajua hii kitu ya surgery iko na 3 phases. Phase 1 ni kutest. They have to test both donor na recipient ku make sure hakuna kitu ingine mbaya.
Yeah.
Hakuna, ni hiyo tu. Umenishika? Na hizo ni matest mingi, si moja. Ni test unaambiwa hii unarudisha, unafanya hii unarudisha. Ni matest zinachukua about 2 months hivi, 3 months. Kishanyorosha hiyo, if everything goes okay, then now the surgery happens. So that's why inafaa ku happen around November if everything goes well.
This November now.
This November, if all this testing goes well, this November, God willing and manze, fingers crossed, everything ifanyike.
Okay. Okay.
Then after that kuna another year.
Pale tunatarajia nini sasa?
Sasa pale sasa tunatoka, unajua sasa ndio anyone who goes through a transplant, kila mtu mwenye anapitia hii kitu, immunity yako haishukishwa. Then haitainuliwa haraka, inainuliwa polepole, organ iende ikipona. Hii ni process inachukua miezi. Miezi. Alafu ukishainuliwa ifike sasa unaweza ingia kwa umati. Sasa kuna you'll be on certain medication for life. Hizo medications zinaitwa immunosuppressants.
Okay.
Hizi dawa zinafanya kitu very interesting. Kama unaona hii body ya white, kama immunity yako ni hapa chini na juu ndio poa, Itakuwa inachezea hapa for the rest of your life. Juu ikiinuka hivi kidogo, itamaliza hiyo organ. So lazima waeke immunity low at a certain level ndio isimalize organ.
Oh.
Ba sasa akitoka surgery na kuanga hapa. So between here and here unaweka miezi kama 6 ama 8 ama mwaka. Kuinua tu, kuinua tu, kuinua tu, mdogo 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 mdogo.
Na itakuwa ni for the rest of her life.
Kwisha.
Ona msikilizaji, kwa sababu moja ambayo ama sababu kuu pia Krowbar ambao ako hapa ni kwa ajili tu ya kusupport
Yes. Hii msafara.
Wanjiru kwa ajili ya hiyo transplant, na tulikuwa tunasema chochote kile ambacho uko nacho unaweza kukiweka hapa kwenye paybill. Kama utashika simu yako jamani, tuliosikia kanisani sasa, tulioko nje ya studio, tulioko ndani,
Kamata simu.
kamata simu, kamata simu pale.
Yes.
Paybill number ni 4116415. Nitairudia tena, 4116415. Tumesema leo account number tunayotumia ni Radio Maisha.
Radio Maisha.
Kwisha maneno.
Ukiweka 100, ukiweka 1000, ukiweka 20,000, ukiweka 15,000, ukiweka 150, shilingi 50, whatever uko
Chochote ulicho nacho tu.
Tunachukua.
nao uwezo ule, tutakuwa tunaweza kushukuru sana. Naona mmeshika simu studio, mnatoa, watu wanatoa.
Yeah, hata pia mimi ni acha turudie tena.
Hata wewe unatoa pia. Sasa unatoa.
Hata pia mimi. Unajua ni kwa nini? Huu ni mke wangu. Lazima ianze na mimi. Aki, unajua sasa lazima hata hiyo simu sina, ni yeye ndio ako nayo. So nikitoa yeye ndo anapata messages. Itaanza pia na mimi, hata mimi mwenyewe lazima. Watu wasikae chini wafikirie. Watu taka kuona ukisaidiwa pia wewe unaweza jisaidia.
Krowbar, wacha mimi nitoe, nitatoa, when is today? Today is Wednesday.
I don't know, 30th ama yes.
Today is Thursday. Wacha mimi ni pledge, wacha niweke 20. Wewe ni ndugu yangu sana. Sasa nikitoa sitatoa ile nitafurahi. Well, you may I know you guys.
Tutachukua whatever is there, you know. Unajua Mwende mimi nakupenda bure.
Si we, si tulikuwa tunapendana sana wengine.
Na tunapendana bure sana miaka mingi. Thank you from the bottom of our hearts, man.
Lakini chochote ulicho nacho. Yeah.
Hata Clemo, thanks. Brandon.
Ni Brian, Byron.
Brian.
Byron.
Byron. Yes. Jina huu Simba inanitoka.
Anaitwa Frank.
Frank. Thank you.
41 paybill ni 4116415. Whatever you have. Eh? 4116415. Weka pale mia yako. Account name tunasema wakati weke Radio Maisha.
Yes.
Ili tumuone mke wa Krowbar aki, back to herself, akisimama na familia yao. They're a lovely couple.
Ni kitu ngumu hata kwa watoto, hii kitu ni ngumu.
That was my next question.
We.
What is the impact of this disease kwenye familia?
Na wacha nikushow.
Maisha yamebadilika kiasi gani?
Unajua kuna wakati watu wenye wanakuanga na chronic diseases, either ni cancer, kidney failure, whatever chronic disease uko nayo, na uko na watoto wachanga kama venye tuko nao, wanaonanga munatoka kuenda hosi.
Very young family.
Mi ni mara kadhaa imenihit, wanakuuliza, mtarudi? Are you guys coming back? Mnarudi? Juu ni mara kadhaa wameona madhe akitoka na arudi. Juu amelala. Amelala hosi.
Amelazwa.
We.
Kwa
Hata ina affect mpaka masomo yao. Yeah.
imekuaffect aje wewe kama baba wa familia na caregiver, because you're playing many roles right now.
Kama caregiver. Wow, wacha nitoe nini. Let me tell you one that has happened. Hata hii siku ni mwasho. Sasa unajua one of these days tunapelekanga, mi napeleka tu Joy treatment, test, nini, stuff. Ikafika place tumeenda kuona doki. Doki akanicheki, akaniambia hebu kaa hapo tukupime pressure. Akanipima pressure. Akapata iko slightly juu. Akasema sawa, endeni fanye hii na hii na hii na hii alafu mrudi mnishow. So tukaenda tukafanya the same day tu, tukarudi. Akaniambia hebu kaa chini nikupime tena. Akapata iko slightly juu. Akaniambia kuna test moja nataka udu alafu ukam unione. Sawa, nikamshow sawa. So Dr. Soki nikaenda nikafanya, ilikuwa test ingine very interesting. Unavaa kamashini ka pressure for 24 hours.
Oh.
Kuna kamashini kadogo unakaa nako the whole day and night.
Oh.
Fanya shughuli zako, come job, fanya nini nini, but inachukua pressure every 30 minutes. So si nikachapa hiyo test. Nikamaliza nikampelekea. Akaniambia I have to make sure you're okay.
Sipendi venye pressure yako inakaa. Akaniambia kutoka leo mpaka hii surgery ishe ama hii story yote ishe, nataka ukunywe hizi high blood pressure medication mpaka hii kitu yote ishe, then we will revisit. Pressure yako iko juu, bro.
Ulikunywa kwa muda gani?
Sasa si ninaendelea.
Oh, like the whole time?
Mi time yote mi ninaendelea because alisema I have to keep you well. I need you to be well.
Yes.
You're taking care of this girl. Mi nataka ukuwe poa. Umeniget? So hiyo ni one of the challenges caregivers hupitia. Anyone who's watching care of someone who's sick, ukikosa kuwa careful pia utagonjeka.
I agree.
For real. For real. Na mimi ni statistics sasa. Najiekelea kwa meza. Ujue. Ukipata na mtu mgonjwa uliza caregiver pia anaendelea aje.
Okay.
Wanajioneanga staff huko nje.
Kwenye ndoa yenu vipi?
Yes.
Ili affect aje mahusiano yenu?
Oh man. In fact, sasa one of kitu moja ilituharibikia ni kuna time nilikuwa naangalianga wife ya mine but simuoni kaa wife, namuona kaa patient. Every time unamuona unamuuliza nikufanyie?
Are you okay?
Unataka ni do? Unataka ni do? Unataka ni do? Unataka ni do? It is until tulianza therapy. Sasa ilifika place sasa tulikuwa tunahitaji. Venye tulianza therapy ikafika place huyo therapist akaipick akaniambia umeanza kumuona more kama patient na kama umuoni kama wife yako anymore. We. Na ikaenda manzi, hiyo ni ukweli. Juu hata ilikuwa imekaa place hata mwambiani mnapendana. Aki. Juu kila wakati unamuona unaona nafaa kudu kitu.
Yeah.
Ni du. Nafaa kudu kitu Clemo ni du. Kitu ni blunder.
Nini imezidi kuwapa motisha?
Ehe.
Because you see like now Joy, unaniambia sasa hivi yako job.
Yes.
Wewe kazi unaenda pia.
Mi kazi tunaendelea.
You know, like life is continuing licha kwamba kuna hii ugonjwa tunapambana nayo.
Yes.
Nini imezidi kuwapa motisha, you know, as a family?
Wow, hiyo ni swali poa sana. Naweza sema mwende, kitu ya kwanza tulisema ni tuliambiana na Joy ni hatutakaa kenye tunapitia.
Amen.
Nilikaa nikaangalia udem hivi nikamwambia nataka tuambiane mimi na wewe na tutapray. Hatutakaa kenye tunapitia. Mtu asikuangalie kwa barabara hivi akuhurumie. We fanya kenye unafaa kufa.
Kufanya.
Mi nifanye kenye ninafaa kufa.
Kufanya.
God afanye kenye anafaa kufa.
Kazi yake.
Tusikae. Mtu asikae hivi akuhurumie. Unaniget? Aki na Mungu amejibu hiyo prayer. Mwende mtu akiniangalia sasa mtu hawezi fikiria napitia kenye napitia.
True.
It is until niongee. Niongee itoke. Niliambia Mungu tufunike na neema.
Amen.
Atufunike na neema tusikae kenye tunapitia.
Kwa sababu Joy nimemwona kwenye hizo videos ambazo mlishare. She looks absolutely well.
Aki na anapitianga. Wewe unafikiria ni mara ngapi udem amelia akienda bed? Amelia. Ama ninaamka kukojoa nasikia tu nikulia. Jesus man. Ni mingi kwa mwili, kwa roho, kwa akili.
Yeah.
Ni mingi, it's a lot.
Family support, kwa sababu ndio nyinyi kama family, as a nuclear family mnapitia hicho ambacho mnakipitia.
Yes. Yes.
Familia extended imekuwaje nayo support yao?
Sana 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 familia kina Joy. Even my own family. Sana sana ni the community. Community ni wale watu wenye unadumaisha nao. Unaelewa? Family and some few friends in your life wenye mwende, unajua Clemo, sisi wote tuko na wale watu wenye tukikosa thao tunajua ni nani tutapigia na hawatatuaibisha. For real. Tuko nao watu tunakosanga, tusikae hapa watu wafikiria tukosangi. Mimi ukosa, acha mimi nijieke. Mimi ukosa.
Kosa nakosekanaga. Sawa, ni pesa nyingi sana.
Na kuna watu utapigia watakuficha aibu mwende.
Wambwa leo siku ya ukweli.
Nifunguka.
Wambwa kwa ground.
Vitu kwa ground. Wacha mimi nijiekele kwa meza juu mimi nimepitia hiyo kitu miaka 2.
Mwambie kidogo, mwambie hata sasa hatuna.
Na kuna watu wenye tutapigia na watatuficha aibu.
Amen. Yes.
Na Mungu awabariki juu wanajijua na wanasikiza saa hii. Mungu awabariki. It's family and friends wenye utapigia na watakuficha aibu.
Tukirudi unajua, turudi kwa mchango.
There you go, man.
Tumerudi jamani. We can support Krowbar, mke wake kwenye matibabu ama hiyo transplant.
Twende tena.
Si kitu, ni kitu ambacho ni cha ghali kwa chochote kile ambacho uko nacho kupitia paybill number ya 4116415. Ingia tu kwenye simu yako, ingia pale upande wa wale pale wa messages, eh?
Yes.
Uandike pale
Lipa na M-Pesa pale.
paybill number 411 64 411 6415.
4116415. 6415 account ka Radio Maisha.
Ningetamani kujua tunaendeleaje kwa hiyo account. Ningejaribu kujua. Jamani, tuwasongeshe songeshe.
By the way, nitapigia Joy hata. Ah, ninafaa nipigie.
Wacha tujue hata tuko wangapi. Jamani, tuwasongeshe. Najua kuna makampuni mnasikiliza, kuna watu, kuna mtu uko pale kwenye biashara yako, ukiguswa kile utakachoguswa nacho.
Tusimame nao.
Simama. Wanatarajia kutafuta 6 million kwa ajili ya transplant. Washampata donor ambaye ni sister yake Joy mdogo. Jamani, 4116415, account name unaweka neno Radio Maisha. Sasa
Sasa hata nilikuwa nataka kupigia Joy. Nikapata my high school friend amenitumia message. Ananiambia, "Salimia Mwende sana. Mwambie I used to crush on her mbaya sana on Tukuza Show.
nimegoteka. Yani vile
Nilikuwa nachelewa kuishia church nikimwona live."
ulikuwa ni ugonjwa. Ulikuwa ni ugonjwa wa watu wengi huo.
Ati mafisi.
Ah, walikuwa wengi.
Ah, safi sana.
Na sasa sijui kama environment ilikuwa hiyo ya kwamba nawakosesha kwenda kanisa like also that is coming up. Jamani, I don't know if that's a good thing or a bad thing.
Ah, kali sana.
I don't know whether that's a good thing or a bad thing. Sasa Krowbar, wewe ni mtu wetu.
Wow, yes. Yes. Yes.
Sasa tunataka kukurelease, but before we release him,
Asante Mwende kutoka kwa roho yangu.
ongera, ongea.
Ndani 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 mkiona Clemo. Asanteni kwa kutushika mkono.
You're most welcome.
Hii ni kitu, hata kama sisi ni marafiki, hii ni kitu ya maana kufanyia mtu sana. On top of us kukuwa colleagues, kutoka kwa roho yangu mimi na appreciate. Na kwa wasikilizaji wa Radio Maisha ambao hata sitaipatana nao, umetuma shu, umetuma 20, 50, whatever, kutoka kwa roho yangu nashukuru. Msikilizaji wowote unanisikia saa hii, kutoka kwa roho yangu, venye umeninyunyuzia maji saa hii venye nimekaukiwa, Mungu awanyunyuzie pia nyinyi.
Amen.
Amen.
Asante.
Amen. Thank you so much, DJ Krowbar.
Yes.
Tunakutakia kila la heri kwenye hii safari.
Asante.
Mungu azidi kuwatia nguvu. Wewe kama kiongozi kwa familia, as the caregiver to Joy, as a father, Mungu azidi kusimama na nyinyi, kusimama na wewe.
Yes. Yes. Yes.
Even as you're still an employee somewhere.
Very true, yes.
You need to go where you're required to give your best.
Yeah.
Tunakutakia kila heri. We cannot wait to see the victory after November.
Asante. Manze, manze.
Hey, let's talk about that. We cannot wait to see.
Kwanza ningetaka a year later ama 8 months later. Yaani akuje awambie venye hiyo journey imekuwa. Juu sasa hata akitoka bado haiwezi kuwa public.
Yes.
Sasa oh, nyinyi sasa mnaelewa hii process.
Yes, sisi tumeshaelewa sasa.
After surgery kuna miezi zingine kama 6 ama 8 hivi za kupona.
So tunawatakia kila laheri hata kuvuka huo mwendo na tumuone Joy akiwa back on her feet pia akiangalia familia yake.
Yes. Yes. Kuisha maneno. Asante sana. Bless you guys.
Tuko mbele pamoja.
Pamoja.